Yeah. Let's read in the name of Jesus. Nitasoma kwa Biblia ya Kiingereza, sina Swahili. Nitasoma katika jina la Yesu. I will praise you. Yeah, I will praise you, O Lord, with all my heart. Before the gods, I will sing your praise. I will bow down toward your holy temple and will praise your name for your love and your faithfulness. For you have exalted above all things your name and your word. When I called, you answered me. You made me bold and soft-hearted. Tusome na 4 na tuishie hapo. May all the kings of the earth praise you, O Lord, when they hear the word of your mouth. Amen. Tunaweza kuketi kwenye walikuwa wamesimama. So this is one, hii ni moja ya Psalms zenye napenda, Psalms of David, na mwenye aliandika hiyo ni David. Na tuko already mu December, ndio maana nilihitaji to introduce neno la Mungu na sijui kama somo tuko naongelea nini, lakini najua hii period tuko naongelea about Christmas na aje tunapaswa kumshukuru Mungu na vile tunapaswa jifunza kumsifu Mungu na kumshukuru. Na I think tutakuwa na time ya kuongelea haje unaweza omba ukiabudu. Kuko maombi ya kuabudu, kuko kutoa ya kuabudu. Problem yetu sisi kama Wakristo, tumefanya maombi kama tumekuwa wakosefu. Maombi hatuifanyake tena kama maabudu, na japo maombi inapaswa iko na purpose yake pia. So of course maombi iko communication yetu na Mungu. Naweza uliza swali, wakati una communicate na mtu ama wakati unataka communicate na mtu, inahitaji kucommunicate na mtu, inabidi umlombe ili ucommunicate, ama niambie Mama Mata niko na lazima ya chapo. So kila siku tu Mama Mata niko na lazima ya chapo, hiyo ni communication, lakini nimekuomba. Kuko communication nyingine mimi naweza sema Mama Mata please, umevaa vizuri. Si communication, nimetransmit kitu. So kunakuwa wakati unaweza kamata mafungo na maombi haiko juu uombe vitu, lakini ni juu msifu Mungu. Sijui kama uko mwenye amejaribu kuchukua hiyo experience ya kukamata tu maombi na mafungo ili tu msifu Mungu, ili tu mwabudu Mungu, ili tu utukuze jina la Mungu. Obviously si uko ndo niko sana, lakini tunaona introduction ni Daudi anaanza I will praise you O Lord. Hapo tunaanza mwenye anaandika ama mwenye ako naongea. Introduction hiyo pekee inaonyesha kama ni iko worship person. Ni mtu mwenye anaabudu, ni muabuduaji. I don't know how to use it in Swahili. Ni muabudu. So worshipper. Ni worshipper. Because introduction yake inaingiza worshiping. Na wakati ukiona anashuka, mimi napenda vile anaenda kishuka. Anasema mimi nakusifu Mungu. Ukiona hiyo kusifu imekia kuwa na sababu. Anapana justification ya kumsifu Mungu. Ukishuka kutu, anasema mimi nakusifu Mungu kwa nini? Kwa ajili ya uzuri wako na kwa ajili ya nini? Ya uaminifu wako. Na I think hizo vitu mbili ndizo tutademonstrate leo, kuabudu Mungu kwa ajili ya uzuri wake Na kwa ajili ya uaminifu wake. These two things. Na tutapata muda ya kuomba na kumshukuru Mungu. Kwa nini Daudi anaanza kumsifu Mungu kwa ajili ya uzuri wake? Ni kwa ajili wakati Mungu aliumba ulimwengu, Biblia inasema ukisoma kwa Genesis chapter 1 kushuka, ukiendelea Genesis tu mwanzo, muumbaji, Biblia inasema wakati Mungu alikuwa anaumba kila kitu, Biblia inasema wakati Mungu ako naumba alikuwa anasema hiki kitu ni kizuri. Problem, hiyo kitu haikuwa kizuri kwa ajili imeonekana kizuri, lakini imekuwa kizuri kwa ajili mwenye amekiumba njo mzuri. Ndio maana Daudi anasema mimi namsifu Mungu kwa ajili ya uzuri wake. Mimi namsifu Mungu kwa ajili ni wa mzuri. I praise God because he's good, because of his goodness. So kwa ajili Mungu ni wa mzuri, ndio maana mimi namsifu. Inamaanisha uzuri wa Mungu hapa mpsalm ndio inafanyaka building, ndio inafanyaka kwanza msingi. Nahitaji mnifuate vizuri mwi dakika kidogo tu. Msingi ama foundation ya kila kitu inakuwa ni mzuri wa Mungu. Haikuwa finality. Ama ukiona kitu inabidi uangalie msingi. Acha nirudie. Mu architecture, uzuri wa Mungu njo architecture yenye Mungu anakuwa na build. Njo tunaitaka plan yenye Mungu anakuwa anafanya. Ndio maana Biblia inasema Mungu hajawahi kuwa na plan ya mubaya kwa maisha ya mtu. Naweza uliza swali, kati ya plan na building nini unakiaka before? Plan ndio inaanza kuwa. So before ni plan, na mwenye munatoka plan ni Mungu. Sasa hiyo plan ni ya mzuri because natoka Mungu mwenyewe ni wa mzuri. Ndio maana nasifu Mungu kwa ajili ya uzuri wake. Inamaanisha kukakuwa architecture wa mubaya, atapana plan na atapana msingi, lakini hiyo nyumba haitadumu, itapata finality, lakini hiyo nyumba haitakuwa na nini? Haitakuwa na nguvu. Kwa nini? Architecture ni wa mubaya, haikuwa mzuri. Kwenye wamefanya engineering anajua kwa mfano wakati mtu ako anafanya building inabidi kwanza misingi ikuwe ya kukaa vizuri. Kama msingi haikai vizuri, inamaanisha architecture haikuwa mzuri. Sasa Mungu wetu ni wa mzuri, vyote vyenye vitatoka Mungu ni vya nini? Ni vya mzuri. Ndio maana kila wakati Mungu ako naumba alikuwa anasema hiki kitu ni mzuri. Wow. Sasa tuulize sasa, shetani naye akafanya plan, itakuwa ya mzuri, itakuwa ya mubaya? Itakuwa ya mubaya. Kwa nini? Finality, kitu imetoka mumutu mwenye iko evil, kitu kinatoka mumutu mwenye ni mubaya, finality itakuwa tu ya mubaya. Plan ikitoka mumutu mwenye hana ni wa mubaya, hiyo plan finality yake haitakuwa na msingi. Sasa kama Mungu anakuwa na building ya mtu ni building ya Mungu iko mu his goodness. Finality sasa ukisoma Biblia anasema finality iko mu nini? Mu faithfulness. Okay. Wakati sasa unaingia ku final kwenda kumaliza, hapa Daudi anasema mimi nitakusifu Mungu kwa ajili wewe ni muaminifu. So hapa Daudi anaanza sifu Mungu kwanza juu ya mwanzo, Alpha na Omega. Anaanza wewe ni Mungu mzuri na unafanyaka vitu zako ndani ya uaminifu. Ndio maana hakuna plani ya Mungu yenye inakuwa ya mubaya na hakuna plani ya Mungu kwa maisha ya mtu yenye inaweza katala kutimilika. Acha nikwambie, plani ya Mungu alikuweka ndani ya maisha yako ni ya mzuri na iko inaenda kutimilika kwa jina la Yesu. Haleluya. So kwa ajili Mungu wetu ni mwaminifu, venye alipanga ni vya mzuri na vile venye alipanga vinaenda kutimilika. Mtu mmoja akaniambia sasa DM, nilikuwa sikia aseme Sasa wapasta walikuwa nasema hao wasichana wenye watapata ndoa mu aseme ase 2025 haitaisha na hujapata ndoa. Sasa si ndio tuko December sasa, wengine hawajaoleka hata hawajaambiwa na good morning. Sasa niache saa hii. Nikasema Mungu ni mwaminifu. Kama Mungu alisema itatimilika. Na kitu yenye mimi napenda kwa Mungu, niingie mu development. Wakati Mungu ako nafanya sasa plan, nisha explain how Mungu ana build plan. Biblia inasema wakati Mungu ako nafanya sasa plan ya kumtafuta mwanadamu. Cause ukisoma kwa Ephesians 1, Ephesians 1 utasoma kwa nyumba tu, sina time. Niko mingi za kusema vitu mingi ya kusema. Ukisoma Ephesians 1, Biblia inasema hapo 1:3, Biblia inasema praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. So, what happened? Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, Mungu akimuumba mwanadamu au Mungu akiumba dunia, kila kitu iko spiritual. Na Mungu wakati anatuumba, hakutuumba ili tuteseke. Na ukisoma Biblia mu plan, tayari Biblia inasema, ukisoma hapa Biblia inasema tangu msingi ya ulimwengu, inamaanisha mu eternity tayari Mungu alikuwa ameweka kitu ndani ya kila mmoja wetu. Alikuwa ameweka kitu yenye iko exceptional mu kila mtu. Sasa huyu alikuwa na blessings zake, huyu alikuwa na blessings, sio wote tulikuwa na part fulani ku Mungu. Sasa what happened? Shetani akaona sasa kitu tu moya yemi naweza fanya au watu, Mungu ni mwaminifu na Mungu tayari amepanga vitu vizuri ndani ya maisha yao. Kitu yenye shetani akafanya, akasema mimi natakata uhusiano yenye wako nao na Mungu. Kila mtu tangia saa alikuwa unaumbiwa, tayari Mungu alikuwa amekupangia, ulikuwa na destiny. Mungu alikuwa amesha kupredestinate. So destiny ilikuwa before. Destiny ni kitu inakiaka, ni kitu ilikia before. Unaanza kaishi destination wakati uko kudunia. Ndio maana unaweza kuwa hapa kudunia, unaanza ishi maisha yenye si yako. Hiyo ni destiny, lakini mu predestination haikuwa hivyo. Wakati uko unaishi, unaweza jipata unaanza ishi venye haiko wewe. Unaanza ishi maisha fulani, unakuwa mtu mkokoteni, lakini normally is not you. Ukuwe najua mu plan Mungu tayari alikuwa amekuumba, haiko juu teseke ama ili upitie maisha fulani. It's why sisi kama Wakristo tunapaswa kuwa careful, tunapaswa kujua mahali vitu zetu ziko, cause tayari mu plan ya Mungu tuliumbwa tusiteseke. Sasa shetani akajua akasema, okay, sasa kitu natafanya ni kukata uhusiano kati ya hawa watu na Mungu, ili kitu yenye inawa connect ama kitu yenye inatu reconnect, inatu associate na Mungu. Akafanya nini? Akaikata, akaingiza kitu wanaita dhambi. Ndio ukisoma sasa kitabu cha Waroma, Biblia inasema kwa kitabu cha Waroma, wakati Mungu ako anafanya sasa plan ya kumuumba mwanadamu, ya kutafuta mwanadamu. Biblia inaanza na anga ya Mungu. Mungu kwanza ako na kasirani na hasira, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, na anasema au wamefanya dhambi wanafanya nini? Waende mbali na utukufu ya Mungu. So tulikuwa tumekuwa mbali na utukufu wa Mungu, hakukuwa tena jinsi tukue reconnected ku beautiful plant. Jo tukaanza ishi maisha yenye hatupashwe ishi, tukaanza ishi maisha ya kikawaida kawaida. Mungu akasema okay, sasa kitu mimi natafanya, mimi napenda ni create plan yenye itarudisha wa watu wanirudie na warudi ku vitu zenye niliwapangia kitambo. Mungu akaangalia mu Biblia akakutana mtu jina yake Abraham. Akakutana mu Genesis 15 akaona huyu ndio mtu mwenye nilihesabu haki. Aje ndio nilihesabu huyu haki. Huyu nilimhesabu haki aje?
Akasema, oh yes, by the way, Biblia inasema Abraham alihesabiwa haki kwa kuamini. Mungu akasema, okay, nice. By believing, sawa, acha nifanye kitu yenye mtu akiamini asipotee bali awe na nini? Na uzima wa milele. Ndio Mungu akacreate akasema, okay, mu building, mu upendo wa Mungu, Biblia inasema ndio akaanza sasa, Biblia inasema sasa mu upendo wake, niko kwa Waroma, akamtuma sasa Yesu Kristo. Na wakati alimtuma Yesu Kristo hapa, ukisoma sasa kwa Mathayo ndio anasema kila atakayeamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na pia nyingine anasema mia mara mia mtalipwa hapo duniani. So hapo ni normally ilikuwa kutu reconnect. Njoo hapa sasa kwa Waefeso Paulo anasema, hapo kwa Waefeso Paulo anasema wakati tumeamini Yesu Kristo, wakati tumepokea damu ya Yesu Kristo, tayari naturudisha ku reconnection, cause problem ilikuwa connection yetu na Mungu, lakini problem ilikuwa connection yetu na Mungu. Na kitu gani itaturudisha ku connection yetu na Mungu? Ilikuwa tu blood, damu ya Yesu Kristo. Jo kila wakati tulipokea sasa damu ya Yesu Kristo, hapo ndio sasa tulipata uwezo ya kuanza ishi venye unapaswa ishi. Haleluya. Mimi nampenda sana Yesu Kristo kwa kuwa hapo katikati sasa kitu ninacho napenda Yesu Kristo ni kati ya goodness na faithfulness kuko nini exactly? Because kama Mungu, Biblia inasema hivi kwa Mathayo, inasema Mungu, kwa kuwa Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu, alimtuma. So ukiona vizuri ni Mungu alianza kwanza penda ulimwengu before. So upendo wa Mungu ndio kwenye Mungu alikuwa akitengeneza plan ya kuja kutukomboa. Kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwana wake wa pekee, ila kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele pale ni faithfulness. Ukiamini faithfulness ya Mungu hawezi potea. Sasa tuulizane, niulize sasa swali. Si mtu anaweza kuwa na foundation. Umeweka na juu umemaliza. Hapo katikati kuko nini sasa? Kama Mungu anatengenezaka foundation na anamaliza faithfulness. Hapa katikati. Hallelujah. So tulianza Januari kwa ajili Mungu alitupenda. Tukaingia mu Januari 2024. Na kwa ajili Mungu ni mwaminifu, alikuwa anajua kama tutaingia na mu 2025. Kwa ajili ni mwaminifu, akasema no, no, no. Mzee Isaac, hakuna vitu vyenye anaenda fanya mu 2025, acha mwa uaminifu wangu nimfikishe na mwisho. Haukuanza tu, lakini unamaliza. Haleluya. Hapa katikati kuko nini? Yesu aliukomboa ulimwengu. Na kwanza upendo wa Mungu, Mungu anamtuma mwana wake wa pekee. Kumwisho ni nini? Sasa hapo katikati kuko kitu wanaita wisdom ya Mungu. I want to explain it in just 5 minutes. What is the wisdom of God? The wisdom of God is the processes of God zenye Mungu anakuwaka anataka perform amo vitu. Acha tuongee kitu yenye itafanya uingie mu 2025 na uko nayo. Exodus. Uingie 2025 na hiyo kitu. Exodus 13, no, 33. Tutasoma hapo 11. I love, napenda hiyo part. Wow. Napenda hiyo part sana kama ni Tusome 33. Niko kwa Exodus 33 niko ku 12. The Bible says, tunaweza anzia 11. Biblia inasema hivi: The Lord would speak to Moses face to face as a man speaks with his friend. Then Moses would return to the camp, but his young aide Joshua, son of Nun, did not leave the tent. I'm sorry. 12 inasema hivi, Moses said to the Lord, you have been telling me, lead these people, but you have not let me know whom you will send with me. You have said, I know you by name, and you have found favor with me. If you are pleased with me, teach me your ways, so I will know you and continue to find favor with you. Remember that this nation is your people. 14. The Lord replied, my presence will go with you, and I will give you rest. 15. Then Moses said to him, if your presence doesn't go with us, do not send us up from here. 16 nasema, how will anyone know that you are pleased with me and with your people unless you go with us? What else will distinguish me and your people from all the other people on the face of the earth? And the Lord said to Moses, I will do the very thing you have asked, because I am pleased with you and I know you by name. Amen. So kitu gani? So hapo ni taifa la Israel. Taifa la Israel wanataka walikuwa wamefanya dhambi, wamemkosea Mungu. Sasa Mungu akafika mkiwango akasema, sasa Musa, mimi tangu leo nitawatumia malaika wangu. Acha nirudi nyuma. Wakati Mungu alifanya kwanza plan, Mungu alipenda hiyo taifa la Israeli. Na kwa ajili Mungu ni mwaminifu, ilibidi taifa la Israeli lifike wapi? Lifike Kanaani, lifike mahali wanaenda. Sasa taifa la Israeli likafanya dhambi. Ni kama tu sisi huku tulifanya pia dhambi. Nitarudi huku lakini ni kama tu taifa la Israeli limefanya dhambi. Sasa Mungu yeye ni mtakatifu. Na utakatifu wa Mungu tunakuja iko proved. Kwa nini? Kwa ajili Mungu hapendi dhambi. Mungu anaweza penda wenye dhambi, lakini Mungu hapendi dhambi. Na Mungu vile hapendi dhambi, akasema mimi siwezi enda na hiyo taifa. Because ukianzia hapo ku 33 ukishuka yote kuanzia 1 tutaona vile story inaanza. Mungu akaambia Musa, sasa Musa, mimi nitawapea malaika wangu, lakini mimi sitatoka. Yeah. Mhubiri wa kesho ule. Lakini mimi sitatoka. So, Maki anasema mimi nitawapatia malaika wangu, lakini mi presence yangu Moses hatuwezi wezana na watu wa dhambi. Yeah. Anasema mimi siwezi weza tembea na watu wenye si watakatifu. Sasa sikia secret kwanza ni Musa alikuwa anajua, lakini Mungu akamwambia, to you Moses, I will show you my way. Nitarudi kidogo. And to my people I will show them my deed. Inamaanisha nini? Kuko vile unaweza ingia 2025 na haujui kama Mungu alitumia method gani. Tuchika naeleweka. Narudi tena kwa Moses. Wakati Moses akamwambia Mungu, Mungu, tusitembee na hatutatoka hapa kama wewe mwenyewe hauende na sisi. Kama wewe Mungu hautoke na sisi, na sisi tunabaki. Na kama unatupenda, na kama unanipenda na uko na umenipatia neema, hatutoke hapa. Mungu akamwambia nini? Akamwambia sasa Moses, nitakufundisha njia zangu.
Njia za Mungu ni gani? Niko naongelea the wisdom of God. Njia za Mungu ni gani? Ya kwanza kujua njia ya Mungu ni umemjua Mungu tayari. Ukisoma ingine version, the way of God ni methods za Mungu. Method, what is the method? Method ni vile Mungu ataperform ili tufike Kanana. Problem haiko kutoka Misri. Problem tutafika aje Misri? Cause mimi sijui kama sisi wa Kristo tunaweza sherekea New Year sawa sawa na wapagani. Kama mpagani alisherekea tumefika 2025, na unasherekea tumefika 2025, inamaanisha muko sawa. Yenye tapana difference between us na wao ni wakati tunajua methods za Mungu. Ni wakati tunajua vile Mungu alitumika. Ni wakati tunajua vile Mungu aliperform. Ni wakati tunajua kama Mungu alifanya aje. Sasa ingine mtu ananiuliza, sasa njia za Mungu ni gani? The method of God, ukijua method zangu inamaanisha umenijua. Cause Abraham, namesema Abraham, Musa aliambia Mungu, nifundishe njia zako, nifundishe utu. Cause Mungu akamwambia Musa. Sasa Musa kwanza alikuwa amemwambia Mungu, mimi nahitaji nikuone. Mungu akamwambia Musa, it's impossible nione, lakini you will see my back. Hallelujah. You will see my back. You will see my glory in my back. What does it mean? Acha nikwambie, kuko kwanza, acha before niende mbali, kuko vitu zenye hatupatake ni kwa ajili hatukuviomba. Mungu wetu mimi najua kama ako. Na tukiomba Mungu atafanya. Kwa nini Daudi hakuonaka utukufu wa Mungu? Aliombaka hakuombaka? Hakuombaka. Sicheka niko nena niko eleweka. Kama Abrahamu baba wa imani hakuonaka au Musa. Musa yeye ni kwa ajili aliomba. Kuko vitu zenye sisi tunaishi ni kwa ajili sisi tunaomba Mungu. Mungu, mimi nahitaji nione utukufu wako. Nilikuwa fanya assessment ya mwaka kuanzia 2022 mpaka 2024. Niliandikaka chini. Niliandikaka Mungu nahitaji nifanyie hivi, nifanyie hivi, nifanyie hivi, nifanyie hivi. Mwizo vitu nilikuwa nafanya tu na tick. Wow, imetimilika. Nilikuwa nafanya tu wow. Aje. Nikaelewa Mungu. Mungu anafanya. Umejaribu kuomba Mungu utukufu wake, akashindwa kuonesha. Inabidi kama Wakristo tupande mzengine dimensions. Hatuko hapa sio kusherekea tu. Wapagani nao wanasherekeaka. Wapagani nao wameona 2025. Acha niwaulize. Wapagani wameiona, wataiona na wenye wataiona, wanashinda wanafanya vitu zao, wataona. Sio wote tutafanya nini? Tunaenda tunasherekea. Hai make sense kama sisi kama Wakristo hatujajua from January to December tumefika mu method gani? Mungu ametumia method gani? Ufanye assessment. I can give you just nani small nani assignment. Enda andika chini. Andika vitu Mungu, hii mwaka umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Kweli wewe Mungu ni mkubwa. Wewe Mungu ni mkubwa. Tunashindwa hata tunaanza juma nilianza na tunashindwa hata kuomba kwa ajili hatujui kumwabudu Mungu. Hatujui kufanya contemplation, hatujui kujipana kwa Mungu. Because the more you are a worshipper, ndio vile utajiconsecrate kwa Mungu, utajitolea kwa Mungu. Kutakuwa wakati unaanza tusema, oh, Mungu umefanya hivi. We Mungu ni mtakatifu, we Mungu ni mkubwa. Unajua Na kuko problems zingine zenye haziombake hata uende uombe Mungu. Mungu, ninahitaji unipatie gari. Lakini ukiomba hivi kwa mfano, Mungu, mimi nakushukuru. Njoo njo Mungu mwenye unapana kama gari. Na una gari. Unaenda kuambia Mungu. Lakini tujaribu kuwa na Mungu saa zingine. Mungu wetu iko real. I'm telling you. Ukisimama tu unaanza sema, Mungu, mimi nakushukuru kwa ajili wewe ndio Mungu mwenye unapana kama gari. Wewe ndio Mungu mwenye unapana kama nyumba. Wewe ndio Mungu mwenye unalipiaka watu manyumba. Mimi nakushukuru. Imagine haujasema Mungu, mimi nakuomba Mungu nipatie. Mungu atasema, hiyo ananiomba, anasema ananishukuru kwa ajili mimi napanaka manyumba. Mbona yeye hana hata nyumba na japo ananitumikia na ako ananiomba? Utaniambia kama Mungu hatakupatia. Mungu so hata baba mnyumba yeye hakwake tu na lazima saa yote mtoto tu akona kia mulomba. Saa zingine baba nako na lazima na wewe unakuja na Mungu. Unasifu papa. Mungu alinipatia baba mzuri. Wa hivi. Wow. Utaona atapata tu anafanya. Si kitambo sasa tulikuwa wadogo. Tulikuwa tunaenda tengeneza ofisi ya dad. Tunatengeneza na kwa sasa nafika, wanani walifanya hivi? Ni sisi. Unaona anatupatia hima. Atupatia mapesa. Hatukumuomba. Kwa vitu zingine ndio mpaka kufanya, unakuwa kama unafanya service. Mungu nako na lazima ya service. Tumemshukuru Mungu aje. Tumefika mwisho wa mwaka. Na tumefika mwisho wa mwaka ni methods za Mungu. Na one of the method of God ni kumjua Mungu, kutafuta kumjua Mungu. Kitu nye Musa alikuwa anamaanisha hapa ilikuwa napenda nikujue Mungu wewe vile uko. Sasa we Musa, we mwenye bahari ya Shamu ilipasuka mara pili, unapenda tena ujue Mungu aje? Uone nini? Anasema Mungu, mimi sihangaikie vile vile vimepita, lakini mimi sasa hii mimi nahitaji nikujue we Mungu. Nahitaji nikujue na nikuone. Nahitaji nijue method zako. Na hatutoki hapa kama hatukuone mu method zako. Utatufikishaje? Mwingine mwenye napenda, najua video najua mtaiongelea, ni Maria. Maria hakusema it's impossible nipate mtoto niko virgin. Maria alisema itafanyika, itaendekaje? Itakuwa mu method. Ukisoma kwa Biblia ya Kiebrania ni vile kumekuwa traduction. Kwa Biblia ya Kiebrania inapana sense yetu kabisa kamili. Inaonyesha kama Maria anasema mimi nakubali kama Mungu iko almighty. Itatimilika kwanza hata kwa wengine ilitimilika kama Sara alipata mtoto. Sasa Mungu atatumia method gani? Problem haikuwa nitapata mtoto. Problem Mungu atatumia method gani? Mungu problem ya kukubariki ile si shida. Problem Mungu atatumia method gani? Maria ni watu iko one of watu wenye walijua necessity ya kujua method za Mungu. Iko one ya watu wenye walijua kwa nini tutafute kujua vile Mungu anaperform. Tusitafute kupata tu mtoto, lakini tutafute pia kujua Mungu anapanaka je mtoto. Tusitafute kujua utafika aje Kanana, lakini ujue kama uwe, usitafute kuona vile umefika Kanana tu, lakini utafute kuangalia Mungu atafanya method gani ama method gani itaperform. Na mimi naweza kuambia tu nikimaliza, kitu yenye inakuwa iko inatudistinguish ni method. Cause gari inaweza patikana, mimi naweza pata gari, naweza pata gari, lakini method yenye tumeipata hapo ndio vitu mbili inapishana. Na hiyo gari haiko ndio inamaanisha manifestation ya Mungu. Inapana manifestation ya Mungu ni method yenye inatumia hiyo gari ipatikane. Kwa ukisoma Biblia inasema kila kitu kiliumbwa ni kwa neno. Inamaanisha ni invisibility ndio kulitoka vitu zenye ziko visible. Inamaanisha ile gari ni kitu yenye iko visible, lakini mu invisibility ndio kulitoka hiyo gari. Acha nikwambie, wakati utatafuta kujua Mungu zaidi na zaidi, mu 2025 hakuna kitu kitakuwa impossible. Enda andika chini, uambie Mungu, hiki mimi naandika chini, hiki mimi naandika chini. Mimi najua Mungu utatenda, lakini unioneshe kama utatenda aje. Nahitaji nikujue zaidi. The more unajua Mungu, the more unajua functionalities za Mungu, na ndio vile Mungu anaenda kukubariki na kukuinua. Hii 2025 ninaamini Hakuna mtu mwenye atakosa kujibilika. Yengine nyeko pale hatujui kuomba Mungu, hatujui kumtafuta Mungu. Tunamtafuta Mungu sisi zingine without precision. Kwa natafuta Mungu na precision. Mungu, mimi nahitaji nione utukufu wako. Mungu, mimi nahitaji nikuone. Mungu si mwanadamu ili aseme uongo, ili atudanganye ndani ya neno lake. Anasema mkinitafuta mtaniona, tafuteni mtapata, ombeni mtapewa. Sasa wewe umeomba haupewe. Mungu unataka Mungu ni mwongo. Haujui saa zingine kuomba. Saa zingine hujui kutafuta. Haujui method za Mungu. Tafuta kujua method za Mungu. Na kujua method za Mungu ni kujua vile Mungu ana perform. Mungu alibariki neno lake kwenu na kwangu. Tutasimama tuombe Mungu.